Mbona unaongea kama vile hujiamini? Una uhakika kweli yumo ndani wewe?
Hakuna shida baba, yupo.
Ngoja niende nikamwangalie kama kweli amelala.
Baba,
Unasemaje?
samahani baba, nakuomba kidogo huku tuongee.
Zungumza na kusikiliza hata hapa.
Baba, Mwasi amepumzika na amesema hataki kabisa kusumbuliwa na mtu yoyote. Mwache apumzike, kwani kuna mambo ambayo alikuwa anayawaza kichwani kwake.
Anawaza nini?
Baba, leo mwanao amefanya maamuzi ambayo ya kukufurahisha sana.
Amefanya maamuzi gani?
Anahitaji kuolewa tena, anasema anataka ndoa iwe haraka sana, na ndio maana amesema nimwache apumzike hadi atakapoamka mwenyewe. Baba.
Ni lazima Mwasi akubali kuolewa na mimi, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kalizuia hili. Kama amefikiria hivyo, basi atakuwa amefanya maamuzi mazuri sana.
Imamu Mchawi, Imamu Mchawi.
Mama, vitangu siingiliwe tena, utakuja kupata matatizo.
Beyonce, mi sihofii kupata matatizo kwa ajili yako. Kama ilivyo wewe unajitoa kwa ajili yangu, lazima na mimi niavae matatizo yako. Unajua nakupenda sana Beyonce. Wewe ndo mtoto wangu bora na wa pekee kwenye maisha yangu, na wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Mi siwezi kuishi bila wewe.
Usijali, mimi siwezi kupata matatizo, nipo na kulinda na nasaidia watu wote wanyonge na kuangusha uchawi.
Beyonce, mbona unaongea vitu vikubwa ambavyo haviendani na umri wako? Wewe mambo ya uchawi umeyajuaje? Mbona ni mtoto mdogo sana? Hivyo vitu ulikuwa unapaswa ongea watu wazima, haviendani kabisa na umri wako. Wewe uogopi?
Mama, utanielewa tu, jukumu langu ni kuwasaidia watu na nakuahidi kuwa na amani, na kuahidi kokote ulipokuwepo mimi nipo. Jiandae kuondoka, Kakoso yupo sebuleni na kusubiria.
Wewe umewezaje kuyajua yote haya kuhusu mimi na Kakoso? Lakini isitoshe ulishai kuniambia kwamba Kakoso ni mtu mbaya. Kwa nini unaita babu watu wabaya? Alafu naomba uniambie kitu. Mimi Kakoso ni baba yangu na wewe unamuita babu. Kuna kitu gani unakijua hapa? Naomba uniambie mtoto wangu. Najua unajua vitu vingi sana, niambie ukweli. Wewe na Kakoso babu wako uko vipi?
Yapo mengi utajua, kwa sasa muda bado. Tena kuna ile njia yangu ili nikupeleke nyumbani ili Kakoso asijue ulitoka.
Mbona unaonekana na wasiwasi? Usitake kunidanganya na kuniambia kwamba Mwasi ameshatoka nje.
Hapana baba. Kuna vitu tu nilikuwa najaribu kutafakari kidogo.
Feti,
Abe baba.
kitu usichokijua, nina uwezo mkubwa sana wa kuona na nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu sana. Umeniambia kwamba Mwasi hayupo na kile kilicholala mle ndani ni nani? Sasa ngoja niende nikamwamshe ili niweze kuthibitisha kwamba kweli ni yeye au la, ili niweze kubaini ukweli wako.
Baba, kwa nini nikudanganye wakati wewe umeshamwambia kwamba sisubutu kutoka hapa? Kwa nini sasa nikudanganye babangu? Mimi sijakudanganya. Yupo ndani kalala. Na pia ameomba asiamshwe na mtu yoyote kwa sababu amesema amechoka sana, anahitaji kupumzika.
Nisikilize, Mwasi ni mwanangu, lakini pia ni mke wangu mtarajiwa. Lazima nimwamshe ili niweze kujua na changamoto gani. Acha nikamwamshe. Mwasi, wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimelala baba. Nilikuwa najisikia vibaya. Ilikuwaje?
Ndugu yangu, leo sasa nilikuwa na kung'utwa mimi. Maana hapa nilikuwa nawaza na tetemeka hivi. Angeingia hapo ndani akakukuta haupo. Sijui leo mimi ingekuwa, yani sijui leo ungenikuta au ndo ungekuta nimeshakaa. Maana basi kwa yule mzee. Haya. Hivi unajua anavyojiamini? Wewe acha. Imekuwaje? Umerudije hapa?
Nani mwingine kama sio Misha? Kaniambia twende nikuonyeshe njia ya shortcut. Po, nimefika ndani.
Na kwa kweli tano zake. Na huyu mtoto saruti kiboko.
Usijali dada. Misha ameahidi kunisaidia. Popote nipo naye yupo. Kuwa na amani. Kila kitu kitakaa vizuri.
Yaani hapa sasa nakunywa maji yanashuka. Maana awe acha tu.
Udugu huyo. Kwema.
Salama.
Na siku hizi umepotea udugu wangu.
Mambo mengi, si unajua tena ujana huu. Bana nimepata bosi mpya. Bosi wangu anataka misukule. Na ameshanipa madili mengi. Kuna dili moja yani hapa napokuambia, yani kichwa kinapagawa, kinachanganyikiwa. Unaona? Misukule nataka niwapeleke India.
Aisee, naona nimekuja siku nzuri kabisa rafiki yangu. Naomba tuzungumze kidogo ndugu yangu.
Haina shida, tukae. Niambie udugu wangu. Jua kali lote kama hili mchana kwa watu.
Ndugu yangu we, nina matatizo kidogo kwa nyumbani kwangu. Nina misukule yangu inanisumbua humo ndani inanisumbua. Yaani haielewi hata. Mara imetukimbia huku, mara hivi, mara vile, kusema laki sina raha. Sina amani kabisa. Yaani hata sijui cha kufanya, ndio maana nikaja kwako rafiki yangu nisaidie. Kwa sababu wewe kwenye masuala ya misukule elimu yako kidogo ni kubwa zaidi kuliko mimi. Na ndio maana nikaja unipe ushauri. Maana hata sijui cha kufanya, nachanganyikiwa ndugu yangu.
Inawezekanaje wakati wewe ndio mwalimu wa kuwafundisha wale jinsi ya kuelekeza? Wewe ndio jinsi ya kuwa control. Fanya hivi wanafanya hivi. Twende hapa wanaenda. Kunya pale wanakunya. Wewe kuna kitu umekosea kwenye darasa nao hapa.
Udugu wangu, Mbona mimi hili swala mimi nalijua siku nyingi. Mimi kwa masuala ya misukule sio kama nimeanza sasa hivi. Eh? Nimeanza kitambo haya mambo. Lakini mimi sijui kupata misukule inayosumbua kama hii. Eh? Mimi naamini kabisa ninachokifanya na kielewa. Inakueje sasa? Na ndio maana nikaja unishauri. Sio ukiniambia kwamba mie sijui kuiongoza. Sio mara yangu ya kwanza hii.
Mimi nahisi kuna sehemu umekosea. Kwa sababu wewe ndio muongozaji wa ile misukule. Kuna sehemu umekosea.
Hapana. Ila unajua kuna tatizo moja hivi. Kale kamjukuu kakakoso kale kadogo kale.
Kale si katoto kale. Katoto kadogo kanajua nini kale? Katoto kadogo mno.
Kale sio katoto kale. Kale katoto ndo kana kunisumbua. Kananipa shida kupita maelezo. Na ndo kimekuja kutoa kile misukule yangu. Usimuone ni mtoto vile. Yule mtoto ni hatari. Mpaka sasa palipo nachanganyikiwa.
We mama wewe. Wewe unavyoonekana umesahau kumeza dawa zako. Una shida.
Ndugu wangu, mimi sijachanganyikiwa kabisa. Mpaka nakuja hapa yamenifika shingoni. Maji yataka kunizamisha ndugu yangu. Hali yangu ni mbaya. Mtoto ananiendesha yule mpaka naogopa. Sasa hivi hatuna raha kabisa. Hivi hata pia takiwa ujiandae. Maana kale katoto kanaonekana kanafanya operation.
Fanya hivi, wewe nenda. Mimi nitakuja baadaye. Nije niangalie misukule yako ina shida gani. Alafu nitajua jinsi ya kukusaidia.
Lakini ndugu wangu, ungenipa angalau hata kinga kidogo. Angalau nikaizuie mpaka umondo tukaopo. Yaani sasa hivi nimeondoka pale nina wasiwasi sijui kama nitaikuta. Nisaidie ndugu yangu dawa kidogo tu. Kidogo tu ndugu yangu usiathirike.
Acha ubishi wako. Wewe nenda, mimi nakuja. Usisahau kuacha ugali, maana leo sina amani ya kupika. Majiko yamenuna.
Haya sawa.
Hivi baba, kwa nini hutaki kunionyesha mamangu? Hivi kuna kosa gani ambalo lisilosameheka? Amefanya kosa gani mpaka usimsamehe mamangu baba? Mimi nataka kumuona mama, nimeshachoka kuishi na wewe.
Rozi binti yangu, ni mara kadhaa nimekuambia kwamba mama yako ni mtu mbaya sana, na nimekuambia kwamba ukimfahamu huyo mama yako itakuumiza sana, itakutesa sana akili yako. Yaani haupaswi hata kuiona sura ya mama yako. Naomba ulielewe hilo binti yangu, kwa sababu mama yako ni mama wa aina gani ambaye amekuzaa wewe ukiwa na mwaka mmoja aliamua kukutelekeza, akaamua kuondoka kwenda kuishi huko anakokujua yeye, akaniacha mimi nahangaika kukunyonyesha wewe maziwa ya ng'ombe. Umekosa haki yako ya msingi ya kunyonya ziwa la mama yako. Leo hii unakaa unamtaka mama. Hebu naomba unielewe binti yangu, naomba unielewe binti yangu, mama yako sio mtu mzuri. Mama yako hutakiwi hata kumuona sura yake.
Mimi ninachojua hakuna mama mbaya kwa binti yake au kwa mwanawe yoyote yule. Hayo ni makosa madogo tu na yanasameheka. Kwa nini unashindwa kumsamehe mama baba? Na kwa nini unaninyima uhuru wa kumuona mama yangu? Mimi simjui mama yangu mpaka leo, hata sura tu sijawahi kumuona. Baba, msamehe mama bwana, arudi mimi niishi naye. Nimechoka kuishi na wewe. Kwa nini hutaki kunipa uhuru?
Mimi sikunyimi uhuru wa kuonana na mama yako, lakini mama yako hastahili kuitwa mama. Yeye amekuwa tu ni mfano wa mama, kwa sababu angekuwa ni mama ambaye ana uchungu na mtoto wake asingekutelekeza. Sawa? Hata kama aliondoka kwa hasira, lakini kwa sababu ya wewe mtoto wake, kwa sababu angekuwa na uchungu wa kama mama, angerudi kuweza kukuchukua mtoto wake aweze kukulea. Lakini amekutelekeza, amekuacha. Wewe leo hii bado unang'ang'ana mama, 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 mama. Yaani naomba nikwambie kitu kimoja. Hebu fanya kama vile mama yako amefariki, mama yako hayuko duniani. Mimi ndo nimekulea na mimi nitaendelea kukulea. Naomba ujue hilo, naomba ulichukue hilo.
Hivi baba, labda nikuulize swali. Wewe umelelewa na baba peke yake au na wazazi wote wawili? Maana haya unaonifanyia ni kama unanikatili baba, alafu isitoshe mama ni mama.
Hata awe na mguu mmoja, hata awe na jicho chongo, mama ni mama. Sasa ni hivi, mimi namtaka mama yangu, na usipomleta mama yangu hapa nyumbani, mimi naondoka na sitaki kukaa na wewe.
Wewe Rozi. Rozi. Ah, sasa naona masikio yanazidi kichwa. Sikiliza. Yaani hutokuja ukae umuone huyo mama, kwa sababu yeye sio mama, hakufai, hakufai, hakufai. Mama gani anakaa anaondoka na kutelekeza wewe binti yake? Anakuacha mtoto mdogo hata kunyonya ziwa lake ameshindwa kunyonya. Leo hii mimi nikuonyeshe mama, mama mwenyewe mbaya, hafai kokote kule. Hutokaa umuone mama yako kamwe. Labda mimi sio babako mzee Chimwago. Sawa binti yangu?
Bigedu, hivi unamfahamu mama yake Rozi?
Mama yake Rozi? Mama yake Rozi wewe wa nini?
Ah, unajua Rozi ni msichana mrembo na ni mzuri, ana tabia nzuri. Kwa hiyo kiukweli kwa mwanaume rijali kama mimi nimetokewa kuvutiwa naye. Kwa hiyo nilikuwa natamani kumjua mama yake Rozi ili nimpelekee kishika uchumba. Kwa hiyo kama unamjua nilikuwa naomba unifahamishe alipo.
Yaani wewe ulivyokuwa na tabia ya umbea nimejua hapo naniletea taarifa kutoka kwa Kakoso, labda limetokea jambo, uje kuniambia habari hizo. Huyo Rozi kwa wema gani mpaka ukamtafutie mama yake? Kwanza msaliti kwenye chama, hahudhurii vikao, amejitoa bila utaratibu. Hapa watu wote tumekaa tunafikiria ni namna gani ya kumpa adhabu. Wewe unaleta mada zingine zisizoeleweka. He? Uko sawa sawa kweli wewe?
Sasa mimi hapa sijaja kwa ajili ya mambo yenu ya kichawi. Nimekuja hapa kwa ajili ya jambo langu mimi. Namhitaji mama yake Rozi nikampose binti yake. Sasa mambo yenu ya kichawi hapa na hapa wapi na wapi mama? Wewe nielekeze mama yake Rozi na jinsi Rozi alivyoumbika, mtoto ana kishepo kama kijiko kile. Ah, mama yake atakuwa mashallah sana, maskini mkwe wangu huko kokote alipo. Hem, nielekeze basi.
Wewe unavyojiona hivyo ulivyo unaweza kumuoa Rozi wewe? Una kitu gani hasa ukijiangalia juu mpaka chini, una nyuma una mbele? Mbele ya kucheza nyuma kutingishiki. Unataka kumuoa Rozi. Wewe unaweza kumuoa Rozi wewe? Kwa kitu gani ulichokuwa nacho? Unaweza kujifananisha hadhi yako na ya Rozi? Tumia akili.
Yaani usichokijua wewe mama, mimi nimetimia, niko vizuri. Nina nyuma na nina mbele. Na pesa kwangu sio shida. Na pia namiliki elizi kubwa ya uchawi ambayo inaweza kukusafirisha dakika 0 ukaenda UK, China, kokote unapotaka. Sasa wewe nini Bibi Gedu unanitishia mimi? Mimi ninacho hicho cha kumuoa Rozi ninacho. Na usisahau pia nina mbegu za kiume zilizotosha kabisa. Naweza kuzaa watoto kama paka mimi. Sasa nini unachokitaka wewe? Wewe nionyeshe mama yake Rozi bwana.
Sikiza nikwambie. Wakati mwingine unapokuwa unataka kuongea jambo, patana na akili yako vizuri, elewana nazo. Afu hizo nguvu unazojilingia kwangu ndo ulikotoa. Si umesahau, usijisahaulishe.
Hivi unajua mimi nikazani kwamba mabinti wadogo wadogo akili zao kidogo hazijakomaa ziko sawa, na ndio maana nikakutafuta wewe mtu mzima unipe ushauri. Kumbe nayo pia kuna machizi wanazeekaga, nikasahau hilo. Pia wewe una mume. Haya, tafuta mume usije ukamshangaza uliochanganyikiwa mama.
Wewe sikiliza wewe, nitakachokufanya utakuja kujuta wewe. Eti uchawi, uchawi moto wa kwangu na uchawi gani wewe? He? Mama Kirozi ana shida naye gani huyu?
Wow. Hongera sana Mwasi. Mwenyezi Mungu amekubariki vitu vingi sana. Na miongoni mwa vitu alivyokubariki mojawapo ni hiyo sauti nzuri ambayo unatumia kuimba. Hongera sana. Lakini pia nikupongeze, nimepewa taarifa na dada yako Feti. Amenieleza kwamba uko tayari kuolewa na mimi. Kwa hilo kwangu mimi limenifanya nijisikie furaha sana. Hongera sana.
Baba, sawa, nimekubali kuolewa na wewe, lakini wewe huoni jamii itanichukuliaje mimi kuolewa na babangu? Wewe unahisi iko sawa hii?
Mwasi, Acha kuwafikiria watu watakufikiria vipi, ambao kimsingi hawawezi kukusaidia jambo lolote. Unajua katika hii dunia kuna mila na desturi tofauti tofauti, na kila mmoja ana mila zake, lakini kwa bahati nzuri mila zangu mimi zinaruhusu kufanya hivyo.
Tamaduni gani hizo baba unazozungumzia? Nisaidie kuniambia. Ni mila gani na desturi ambazo zinakuruhusu wewe kumuoa binti yako baba?
Kwa saizi siwezi kuongea chochote, ila pindi nitakapokuona, utakapokuwa kwenye ndoa, utajua kila kitu. Mwasi, nina muda mwingi sana sijapata haki yangu ya kimsingi na nimekumisi sana. Hivyo nilikuwa naomba utakapomaliza hilo jukumu ujue utakuwa na jukumu lingine huku ndani. Nimekupa hii taarifa mapema ili uweze kujua.
Lakini baba, sio sawa hicho unachonifanyia.
Hakuna cha lakini.
Sio sawa hicho unachonifanyia.
Acha.